Nao sasa hivi tunapambana nao. Tunapambana na wale wanaojihusisha na mauaji, lakini tunapambana na hawa wapiga ramli chonganishi. Hawa wanaitwa rambaramba. Nafikiri mnawajua hawa. Wanawaita rambaramba. Hawa nao tunapambana nao kwa sababu ndio wanaojenga chuki. Lakini cha kustajabisha, hawa rambaramba wakija katika maeneo yenu mnawaamini sana. Mnawaamini kweli kweli. Niseme hata viongozi mnadiriki kuamini hawa rambaramba kwa ramli chonganishi wanazofanya. Hebu watakapokuja kwenye maeneo yenu, tafadhali tujulisheni haraka sana. Tuje tuchukue hatua, tukamate hawa rambaramba, kwa sababu wanaendelea kutujengea chuki, wanaendelea kutujengea uhasama kati ya wananchi na wananchi, kati ya jamii pamoja na jamii. Ukiangalia kwa undani zaidi utagundua kwamba kwanza kulikuwa na ugomvi kati ya dada mtu na mdogo mtu, kwa maana kwamba mama wa marehemu na mama wa muuaji yule mkata mapanga. Sasa huu ugomvi kati yao ulijenga chuki kubwa sana, lakini ilikuwa ni ya muda mrefu na haikupata ufumbuzi. Lakini vile vile ukiangalia kwa undani zaidi, kulikuwa na migongoro ya kuwania mali. Kulikuwa na nyumba nyumba hapo zimeachwa za urithi. Sasa kila mtu anataka achukue. Huyu anasema mimi, yule anasema mimi, wewe hapana, sisi hapa na hapa hapana. Ikaleta shida sana, ikaleta shida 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 kweli kweli. Lakini vile vile ukiliangalia sana lile tukio lina masuala ya ushirikina, lina masuala ya ushirikina katika familia ile, kwamba kuna watu walikuwa wamezaliwa uzao mmoja, wako 7 sijui wako 10, Mwenyezi Mungu amewachukua, lakini inakuja kuibuliwa sababu kwamba hao wamerogwa, wamerogwa na mmoja wa wanafamilia. Sasa hii nayo ikatengeneza chuki kubwa sana, ikatengeneza chuki kubwa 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 kweli kweli. Lakini zaidi ya hapo, hilo swala la ushirikina lilikwenda mbali sana, lilikwenda mbali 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 mbali. Kwa huyu muuaji huyu aliyefanya hili tukio, ni kwamba toka amezaliwa alikuwa hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, alikuwa hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, na zikaibuliwa taarifa kwamba amerogwa na amerogwa na mama wa marehemu, na hii ikiwekwa chumvi na mama wa muuaji. Kwa hiyo hii nayo ikajenga chuki, ikajenga chuki kweli kweli. Lakini zaidi ya hapo, huyu muuaji kuna taarifa kwamba hapo awali alishawahi kufanya mauaji, alishawahi kufanya mauaji, alimuua nyanya yake. Nafikiri kwa siku nyingi hapa mnaweza kuwa hizo taarifa mnazo, lakini mama yake hakutoa taarifa, hakutoa taarifa. Na katika ufuatiliaji huyu muuaji alitoroka, huyu muuaji alitoroka. Na baada ya kutoroka, huyu muuaji amekuja hivi karibuni akafikia Tungi huko. Lakini kabla ya tukio alikuja hapa kwa mama yake, alikuwepo siku nzima hapa kwa mama yake hapa kabla ya kufanya hilo tukio. Na hata panga alilolitumia kufanya mauaji hayo limetoka nyumbani kwa mama yake. Kwa mnaweza mkaona, na nia ya huyu muuaji haikuwa kumuua huyu binti, ilikuwa ni kummaliza mama yake mdogo, ndio lilikuwa ni lengo lile. Lakini baada ya kuja akamkosa yule ambaye tayari ilishapandikizwa fitina na chuki kwamba ndiye amemroga, kwamba hawezi kushiriki tendo la nini la ndoa. Kwa hiyo alikuwa amekuja na yeye sasa kulipiza kisasi, lakini hakumkuta yule mama, akamkuta yule binti mdogo, ndio kumfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo mnaweza mkaona ndugu zangu kwamba kuna mambo yanapandikizwa ambayo mengine hayana ukweli, lakini watu wanayaamini, wanatumia hayo maneno Kuja kufanya mauaji. Niwaombe sana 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 sana, haya mauaji yanatunyima usingizi, hatulali. Unawaza hili, kesho linatokea lile. Lakini niombe wananchi, msilipize kisasi, msilipize kisasi, msilipize kisasi kabisa. Tayari jeshi lenu la polisi limeshachukua jukumu, limeshachukua jukumu la kushughulikia tukio hili. Nyinyi mnachopaswa kufanya ni kutupa tu taarifa kwamba huyu Malima, huyu Shomari ameonekana mahala fulani. Hiyo tu inatosha. Maarufu kama Malima, aliyefanya hiki kitendo, aliyefanya mauaji haya, ajisalimishe haraka sana. Mahali popote alipo ajisalimishe haraka sana, na asipojisalimisha ajue kabisa kwamba tutamta.